Hii ni mapokeo ya mvua. Nafikiri huwa mnaona wakati mvua ikitaka kunyesha, wingu huwa linatua kwanza kwenye msitu, si ndio? Sehemu ambapo kuna miti hata wingu limetua ndipo mvua inakuja. Kwa hiyo hii misitu tuitunze. Ni mapokeo ya mvua. Ni hifadhi za maji, lakini pia ni mapokeo ya mvua. Tuhifadhi milima yetu, tuhifadhi misitu ili kuweza kuwa na hali ya hewa ambayo ni nzuri. Tupande miti rafiki kwenye vyanzo vya maji. Miti mingine sasa hii ya mbao, kuni, tupande kwenye mazingira yetu mengine huko, ila sio kwenye vyanzo vya maji na sio kwenye maeneo ya hifadhi. Na tusichunge mifugo huko, mifugo nayo inaharibu sana vyanzo vya maji. Tunapeleka ng'ombe kwenye vyanzo vya maji, wale ng'ombe wanapopita mle wanaharibu, wanaanza wanakula uoto wa pale, lakini pia wanapokanyaga kanyaga vile wanaharibu mfumo wa maji wa pale, unakuta maji yanakauka. Kwa hiyo Wanansoho, tuhifadhi vyanzo vya maji. Wewe Wansoho ukihifadhi, Waiziwa akihifadhi, maeneo yote wakahifadhi, tutakuwa na hali nzuri ya mazingira. Tunaambiwa tutunze mazingira, yatutunze. Tusipotunza mazingira hatafanyaje? Yatatugeuka. Kwa hiyo ni wasihi Wanansoho, hifadhini vyanzo vya maji, mviheshimu. Kuna maeneo mengine hivi vyanzo vya maji, yaani wameweka ni kama, yaani ni kama mtu anachua ni kama ni sehemu maalum. Wanyakyusa wanaita masieto. Sijui huku tunahitaji. Eti ni hiyo masieto. Kule hakuruhusi mtu kuingia. Na kila mtu anaheshimu. Jamani, tuhifadhi kwa ajili yetu sisi. Mwingine anasema mimi kuna mtu niliwahi kumwambia hifadhi vyanzo vya maji. Akasema miaka 50 mimi nitakuwa nilishakufa. Sasa unaposema miaka 50 utakuwa ulishakufa, kile kizazi ambacho wewe umeshiriki kukiendeleza kitakuja kutumia nini? Kama wale wa zamani wangeharibu, sisi leo tungekuwa hatuna maji, lakini tumeyakuta. Lakini sasa hivi tuna kasi kubwa ya uharibifu. Hebu tuheshimu hayo maeneo, tuache. Atakaye kiuka, sheria zitachukua mkondo juu yake. Kuna kifungo kisichopungua miezi 6, inaweza kuwa ni miezi 6 na kuendelea, lakini fine zinafika mpaka milioni. Kwa hiyo naomba tuheshimu vyanzo vya maji, tutunze vyanzo vya maji kwa faida yetu sisi na kizazi kijacho. Na sasa hivi tuko kwenye usimamizi mkali. Kama una shughuli unafanya huko, tunaomba uache mara moja, kuliko ukaacha familia huku ukaanza kwenda kutumikia jela. Itakuwa sio kitu kizuri, si ndio? Ni swala la kutii tu. Tuwe watii. Hata maandiko ya Mungu yenyewe yanataka tutii, si ndio? Jamani, tunasali hapa. Tutii. Haya mazingira tuliyopewa ni Eden. Tunaambiwa Adam na Eva waliwekwa Eden, si ndio? Sasa wewe na mimi, mimi ni Eva na wewe baba uliyepo hapa ni Adam. Hapa tulipo ndio Edeni yetu, kwa nini tusiitunze? Kuharibu mazingira jamani ni dhambi. Tunakwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Basi mimi naomba nisiendelee sana kuongea, ila niwasikie kwenye swala la uhifadhi. Kama mnahitaji miti zaidi tutawasiliana. Tuna kitalu cha jiji pale Mabatini, mje mchukue miti mpande miti ya kuhifadhi vyanzo vya maji. Lakini kwenye mazingira yenu pandeni miti kwa ajili ya kuni na mbao. Msiende kwenye misitu ya asili kwa ajili ya kukata kuni, kwa ajili ya mbao, kukata mkaa ni marufuku. Pandeni miti yenu wenyewe kwenye makazi yenu.